Vijana, kama haujaingia kwenye ndoa, ninaomba uchukue hiki kitu kwa sehemu ya mzuri ya msingi sana, kwa sababu kuna makosa pia ambayo vijana huyafanya, na kwa wazazi ambao sisi tumefikia umri wa ushauri, tuchukue hii, itatusaidia. Ninazungumza vitu ambavyo vitatusaidia kutoa ushauri mzuri. Kwa makubaliano ya vijana wanaoamua kuwa na mahusiano ya ndoa, kama nilivyosema, jambo la kwanza linatakiwa liwe dhamira ya dhati, uamuzi wa kutoka ndani ya mtu mwenyewe, usishurutishwe. Amos 3:3 inasema watu wawili wawezaje kutembea njia moja isipokuwa wamepatana, si ndio? Yaani isije ikawa kwa sababu mama ana uhusiano na familia ya yule mvulana ambaye anakuoa. Kwa hiyo kile ukifikiria, ukimwangalia moyoni haingii, ila unamwona mama akiwa anatetea mahusiano yake na ile familia kule, mkatae huyo kijana, achana naye. Mimi nishakwambia ukishaoa au ukiolewa ushajichanganya. Sasa ukiendelea kujichanganya zaidi, unaongea, unaenda kwenye ndoa wakati una maswali mazito, yani wewe ndio unajichanganya zaidi. Ukiona labda, yani inatakiwa iwe kichwani kwako. Wakati fulani katika jamii zetu za Kiafrika ziliweza kufanikiwa kuunganisha watu vijana katika familia na ilienda sawa, lakini sasa hivi tunatafuta wenyewe. Baba, nitakupa taarifa kwamba nimepata mwenzi, natamani kuoa, au natamani kuolewa, nimepata mwenzi. Sasa ukisha kubaliana, mnataarifu wazazi, na kuna njia mbalimbali. Wengine wanawaambia wazazi wao moja kwa moja, wengine wanatafuta mtu anaitwa mshenga. Wangapi wamewahi kusikia mshenga hapa? Mshenga hii, unatafuta mtu mwenye umri unaofanana na mzazi wa binti, anaenda kukuongelea. Na hiyo ni tamaduni, sio dhambi, kwa sababu kwenda kuongea na mkwe wako tu akasema, mzee, unajua hapa una binti yako, kuna binti yako, huyu binti wa katika huyu, sio yule mkubwa, huyu anayefuata, huyu binti huyu mimi natamani nimuoe mzee. Sasa we kijana kufanya hivyo katika tamaduni zetu za Kiafrika haiwi heshima. Kwa hiyo unatafuta mtu anayeweza akaongelea. Nasema tunapeleka kabarua, sijui nini, utambulisho, baadaye mambo yanaeleweka pale kwamba kuna huyo kijana tunaweza tukamfahamu, sio? Kuna mambo mengi. Leo hatutazungumzia vitu kadhaa vinavyokwenda. Utakuta wengine wanafanya sherehe maalum ambayo kijana anayeoa anaitwa kwa upande wa wale wa binti, si ndio? Unaweza kaandaa tafrija, wanasema okay, tunataka tumuone huyo kijana anaye kuja kuoa kwetu. Ndio utakuta pale sherehe ya maandazi inaitwa kwenye baadhi ya tamaduni. Maandazi yanapikwa. Sijui maandazi road iliitwa kwa hii tafrija au namna gani? Maandazi, wengine wanapika kapombe kakimila, wengine yani kana kweko pale. Nyama za kuchoma na nini, kijana anakuja kuoa. Tumjue huyu kijana. Na ndio katika wakati huo basi utaelezwa tamaduni au utaratibu wa kumchukua huyo binti. Kama kuna mambo ya mahali. Sasa unaweza kushangaa, mbona mchungaji unaongelea mambo ya mahali mahali? Ni upagani. Tuko kwenye jamii ambayo hivi vitu viko vinaendelea. Kijana, tafuta pesa. Ukipata bure, mshukuru Mungu. Sema oh, nakushukuru. Wakikwambia toa 600,000, toa. Toa ng'ombe 2, toa. Kama huna hela basi katafute wa bure. Kwa hiyo utapima. Yaani tuko kwenye jamii hiyo. Ukikutana na mtu aliyemfahamu Mungu usipewe mahali, basi shukuru Mungu. Si ndio? Mshukuru Mungu. Lakini haiepukiki. Kwa hiyo watakwambia pale kwamba huyu kijana hapa ili ampate binti yetu afanye ABC. Sasa unapofanya hivyo, kuna wale wanaochanganya hatua hiyo na ndoa ya kimila. Kuna mwongozo mdogo nitaushare kwenye one of the platforms. Mwongozo mdogo wa mambo ya ndoa. Unaeleza vizuri sana. Kuna watu wanachanganya kutambulika kwa wazazi na kupewa ruhusa ya kuwa na yule binti kwamba ndio mwanzo wa maisha ya pamoja. Sio mwanzo. Wanasema tumefunga ndoa ya kimila, wazazi wameshaturuhusu, tumeshatoa mahali, tunaishi pamoja. Kama mchungaji hajui, sheria haijui, wewe tayari umeanguka kwenye kosa la kukuondoa ushirika. Siwachanganyi, na nielewa vizuri. Yaani hatua ya kwanza nimesema ni ninyi wawili mmekubaliana. Ya pili, binti anakuruhusu wewe kijana uende kwa wazazi wake, si ndio? Yaani ameteki risk huyu binti. Nasema wanawake, mimi na wanawake wana imani. Yaani ile kijana huko hata alijui limetoka wapi, anavyomwangalia, basi haina shida tutaoana. Basi ameshahakiki pale ni kweli, akitoka hapo ataenda kuishi wapi ajui. Yaani wewe una uhakika hawatakuuza figo wewe? Lakini unamkuta ana imani, anaenda na familia inaendelea, anapika, anaosha vyombo, ana nini pale, kazi zina, maisha yanasonga, na hata leo tuko kwenye familia. Jamani, Bwana asifiwe. Akina mama na kina dada na wanawake, Bwana wabariki. Na hiyo Mungu aliiweka kwao. It's risk. Wewe unatoka kwenu unaenda kukaa na mtu hata hujui.
Eti kisa tunaanzisha familia, basi ni Mungu tu ashukuriwe. Binti akikubali unaenda kwa wazazi, kwa hiyo utatumia hizo itikadi na nini, wazazi watakueleza. Kwa Wakristo sisi Waadventista wa Sabato, hatua hiyo unaweza ukaifanya kwa kutumia aidha watu wenye umri fulani katika kanisa lako au hata wa kwenye jamii, kwa sababu ile jambo sio la kidini, ni la kijamii. Inaeleweka vizuri? Kuna wengine wanawatumia wazee wao wa kanisa kwamba naomba ukani accompany kwenda kwa wazazi wa msichana fulani, nataka nioe. Kwa kishaenda wakiambiwa kwamba mtafanya kitu gani ili kukamilisha taratibu za ndoa, we kijana utazikamilisha. Ukishazikamilisha sasa ndipo pale tunasema hatua hiyo imefungua safari ya uchumba. Imefungua safari ya nini? Ya uchumba. Huwezi kusema tumekubaliana kuoana na mtu kasema mimi nina mchumba. Uchumba ni kipindi cha maandalizi ya harusi. Ndio maana ya uchumba, kwamba wazazi wameshatambua kwamba wewe mna mahusiano ya kuoana na mtu fulani na tayari umetanguliza token kama commitment. Ile ni kama commitment kwamba uko serious. Alafu mnaanza maandalizi. Sasa maandalizi yanapofanyika yanapaswa kuangukia kwenye aina zifuatazo za ndoa. Sasa hapa ndipo ambapo nisome vitu fulani viwili ambavyo vinazungumzwa katika kitabu hiki cha mwongozo wa kijitabu kidogo cha mwongozo wa ndoa, ukurasa wa 10, kinaeleza kitu hapa cha msingi, aina za ufungaji wa ndoa na taratibu za kufuata. Moja, kuna taarifa ya kuoana, ukurasa wa 8. Nitashare hiki kwenye moja ya magrupu yetu na hata kwenye ile group letu la kanisa la WhatsApp, kwa sababu ni free document. Isome vizuri. Hapa mtaandikisha ndoa ambapo kuna majina, uthibitisho kwamba hakuna kipingamizi dhidi ya hiyo ndoa itatangazwa. Mtathibitisha nyinyi sio maharimu, yani sio watu wa karibu wa damu. Okay. Alafu itatangazwa, itathibitika mtu anayeoa awe ana umri zaidi ya miaka 18, baadaye itatangazwa. Kuna aina zifuatazo za ndoa. Ya kwanza, ndoa ya mke mmoja. Ya pili, ndoa za wake ya zaidi ya mke mmoja. Aina za ndoa zinatajwa kulingana na idadi ya wake watakaoolewa au waume watakaooa. Kuna hiyo mwanamke anaolewa na wanaume zaidi ya moja na mwanaume anaoa zaidi ya mwanamke mmoja. Lakini kwa jamii nyingi za Kitanzania hatuna mwanamke anayeolewa zaidi ya mwanaume mmoja. Japo nilipata kusikia kuna baadhi ya makabila mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, anamleta nyumbani, afu vijana wa kiume wanampatia uzao. Tanzania hii mambo ya kimila haya. Kama mama akiwa amekuwa na watoto wa kike tu, alafu yani anaweza kaoa binti alafu anaruhusu tu yule binti kupata watoto na mtu yote ili apate uzao. Hiyo nafikiri sheria sijui kama ita kipengele cha namna hiyo. Nafikiri hicho kinafanywa uchunguzi zaidi. Sasa ndoa ya mke mmoja au ndoa zaidi ya mke mmoja, kuna sasa ndoa hizo zinaweza kufungwa kwa kufuata utaratibu ufuatao. Sasa jinsi zinavyofungwa, hapa nazungumza kwa sababu ni kitu cha makini sana. Baadaye inazuia mchungaji kukaa kwenye kikao alafu anasema huyu muumini amevunja taratibu za kuingia kwenye ndoa. Sasa namna ya kuingia kwenye ndoa utafuata utaratibu ufuatao. Moja, ndoa ya kidini. Moja ni ndoa ya kidini. Ya pili ni ndoa ya kiserikali. Ya tatu ni ndoa ya kimila. Hapa tusikilizane kwa uzuri. Ndoa ya kidini yenyewe inafungwa kwa mujibu wa taratibu za dini husika. Tunaposema dini, kuna Uislamu na Ukristo. Kama mtu ni Muislamu atafunga kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, kama ni Mkristo atafunga kwa mujibu wa sheria za madhehebu ya Kikristo. Kwa hiyo hii ni ya kuzingatia sana. Sasa Waadventista wa Sabato tunaangukia kwenye ndoa ya kidini katika madhehebu ya Kikristo. Wanaonielewa punga mkono. Na hii ndoa ya kidini ambayo hii inafungwa katika madhehebu ya Kikristo iko kwenye mlengo wa ndoa ya mke mume mmoja. Ya pili ni ndoa ya kiserikali ambayo yenyewe sasa inafungwa na mbele ya mkuu wa wilaya ambaye ndiyo msajili mkuu wa ndoa. Sasa ndoa ya kiserikali na ndoa ya kidini zina tabia moja lakini zinatofautiana. Kuna moja inazidi nyingine jambo moja. Ndoa ya kiserikali inatumia sheria katika kuwafunga wawili waliokubaliana, ile marriage certificate, cheti cha ndoa, ambacho pia mkuu huyu wa wilaya amekaimisha jukumu hilo kwa viongozi wa dini wenye leseni maalum. Kwa hiyo cheti utakachokipata hapa kanisani ni cheti ulichopewa dhamana kutoka kwa mkuu wa wilaya kule serikalini. Kwa nini imekuwa hivyo? Warumi sura ya 13 inaeleza tiini mamlaka iliyowekwa, kwa maana iliwekwa na Mungu. Na kwa nini serikali iliingilia mambo ya ndoa ambayo ni ya Mungu? Kwa sababu iligundua kwamba katika ndoa mahusiano yanapovunjika, wanawake wamekuwa ndio kundi kubwa linalodidimizwa na kupotezewa haki zao za msingi. Nawapa kitu ambacho ni elimu ya kawaida sana.
Unakutana na Mr. fulani wakati huo mwenyewe unawaka. Ukioga unaogeka. Ukivaa vinavalika. Mwenyewe ukisa. Yaani utakisema jamani habari za leo. So nzuri jamani. Oh, habari za leo. Unasalimiwa hata kutoka mbali. Ukitembea vinatembeleka. Yaani jamani. Sasa unakutana na mtu huko anamwaga sera zake. Unakubali, jamani haina shida, tutaoana, haina shida. Yeah. Baadaye unakaa hapo katoto ka kwanza. Kuna siku tulikuwa na somo fulani kawaonesha viatu vya watu wanaovaa. Binti kota kota, okay, mtoto wa kwanza baadaye unapiga tu viatu fulani tu za afya. Yani nini teguke wewe ni tutakuwa maisha miguu kuwaka moto, mgongo kuuma, yani ndio maisha yetu. Nani apata shida? Mwenyewe ukivaa tracksuit alafu unafanya mazoezi, oh blaza, oh mama, samani mama, yani kuna wakati unajua mwili yani hujulikani baba yuko wapi, mama yuko wapi. Yani uko sawa kila mahali, uko vizuri sekta zote. Na wakati mwenyewe ulikuwa yani oh hi, oh baby, oh no. Oh. Sasa serikali ilipoona kwamba hili kundi hili wanaanza safari, anapoteza muda kwa mtu, amezaa watoto na mwanaume amemkataa na kuwa kama sio yeye. Sasa mimi unanijua wewe, tuheshimiane, nitafanya tukio baya. Serikali ikaona hili silo sehemu, hiki sio kipengele cha kuacha kwa sababu kinaleta machozi, kinaleta maumivu, na hivyo tutakitungia nidhamu, vipengele vinavyoleta nidhamu, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu lakini ni wananchi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nakubaliana na serikali ili ilete heshima kwenye mambo ya nini? Ya ndoa. Sio tu umetoa tu mtu huko umepotezea muda. Na bahati mbaya sisi wa kiume hatuna madhara yanayotokana na kuwa na malezi. Hatuna. Ndio maana kuna mtu kuna makambi nilienda makambi kadhaa. Kuna utafiti fulani nimefanya bereavement project ya ile huzuni mtu anayoipata anapoondokewa na mwenzi. It's like wanawake wanaangalia kuondokewa na mwenzi tofauti na mwanaume kabisa. Yaani mwanamke anaweza akafiwa hapa na mume akiwa kijana akaenda hivyo asiolewe. Mwanaume amefariki mama miezi 6 tu. Utakuta jamani harusi fulani ala jamani huyu uchungu umeisha. Yaani kana kwamba wakati wa msiba huko anaangalia mama nani analia kwa uchungu zaidi. Yaani kuna kana mpaka kuna watu wengine wanasema huyu alikuwa na mahusiano na huyu mtu hata kabla. Hamna, mwingine hata mahusiano hana. Ni ile hali tu ya yani sijui tu ni kitu cha namna gani. Yaani kinatokea nightmares na matatizo ya kutosha. Kwa hiyo kwa kuona kwamba wanawake ndio muhanga katika swala hili la ndoa, serikali ikaingilia kati kwamba ni kweli viongozi wa dini mtafanya kadri Mungu anavyowaongoza kuwaongoza hawa watu, kuwabariki katika namna ya Mungu, lakini jambo hilo la makubaliano yao litathibitishwa kisheria. Ndio maana mnapoingia tu mnapewa certificate of marriage, marriage certificate, kwamba kile cheti kile wewe sasa huna uhuru wa kujifanyia unavyotaka. Ndio maana nikwambia ukishaoa tushachanganya. Ndio hapa. Yaani hapa sasa hivi wewe mama hujifanyii unavyotaka. Kama ulikuwa una mavazi yako fulani unavaa vaaga tu, ukivaa tu sikiliza mume wako anakuambia nini? Sasa hii nguo mama nani unavyovaa huwa si hainifurahishi. Chukua, ficha, kagawe, tupa mbali. Ushajichanganya. Kama unataka ndoa iwe ndoano, endelea kuvaa. Yaani hapo ukisha, au mwanaume uko unakaa nje ya nyumbani, sijui unaangalia mpira, sijui ni vitu gani nje ya nyumbani na ushaoa. Unarudi mke wako, jamani mume wangu nitegemea ungewahi na kuombea kama kazi kisha mapema, tuwe na wakati wa pamoja. Mwanamke mwenye busara atasema hivi. Na wewe hata usikii unachoambiwa. Sasa bana mimi nimeshindwa kuzoea hivi bana. Unajua hata kabla tujaoana mimi tabia nilikuwa naizoea. Mwanaume ushajichanganya, wahi nyumbani. Na wanawake wengine wanapenda kuvaa sale sale maua. Mwenye kenda kajichukulia tu vitambaa huko, tu nani huko, tu vitambaa tamba twake huko. Yaani ukishaoa ushajichanganya. Anakuletea pale. Sasa samahani mzee wa kanisa, sio lugha inawachanganya au mnaelewa? Yaani haui huru tena. Yaani bwana saa mnasema mume wangu itakutoa hiyo saa mke wangu. Vitenge si nguo za kike hizi. Torati hujasoma kwamba wanawake wavae nguo za sasa hii shati ya kiume zinafanana tu na yangu. Vaa sasa, basi ushachanganya. Chukua, vaa huko na tabasamu.
Natembea watoto nyumbani. Bwana asifiwe sana. Yaani ndivyo hivi. Kwa hiyo unakosa ule uhuru wa kufanya mambo yako kivyako vyako. Lakini pia kufanya vitu visivyoenda sambamba na malezi katika mambo ya mtazamo wa ndoa. Hapo sasa safari ya maisha ya ndoa inavyoanza huwa inaanza tamu, bashasha na yani jamani hivi sijui nene sasa ni mume wangu leo najisikia kula. Unachagua unachotaka kula, vikichanganya utakula kilichopo. Sasa najisikia leo twende kwenye hoteli fulani, yani na hamu ya kusema haina shida, twende. Faidi hiyo mapema mapema. Kuna wakati utakula kilichopo. Utakula kilichopo. Sumbuane hapo. Kwa hiyo unaweza ukachagua mkishafanya makubaliano mbili kati ya zifuatazo. Ndoa ya kidini inathibitika kwamba ni ya mke mmoja, lakini haiwi safari ya mwanzo wa wewe kuishi na mwenzi wako. Jamani hapa samani, kama kuna vijana huwa wanachukua wasichana wanakaa nao kinyumba kabla ya taarifa kufika serikalini, ninaomba tuiache hiyo tabia. Kama mkuu wa wilaya hajui umechukua binti wa watu, wewe ni muuza magendo, unafanya magendo. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya na mchungaji wanapaswa kwenda sambamba, au mmoja amtangulie mwenzake, na anayemtangulia ni mkuu wa wilaya. Ni sheria. Kongo watu wanashuhudiwa kwa serikali, serikali inawafungisha ndoa, na wakishafungishwa ndoa kule wanapewa cheti pamoja na pete ya ndoa. Ile ni marriage vow. Ndio maana ukienda Kongo utakuta Waadventista wenzetu wanakuwa na ring. Kwa hiyo akishapewa kule ring na ndoa, wanakuja kanisani hapa. Wakishafika kanisani, mchungaji anawaombea ombi la nini? La baraka, kwa sababu serikali ya Kongo haijatoa mamlaka ya kufungisha ndoa kwa viongozi wa kidini, haijatoa hiyo. Lakini sisi Tanzania tumepewa kibali cha kuwa na leseni ya kufungisha ndoa. Kuna maadili ya ufungishaji wa ndoa utayafuata kwa mujibu wa sheria, si ndio? Kwa hiyo kijana ukisha kuwa umekubaliwa, wazazi wamesema basi haina shida, mnaweza mkaishi pamoja. Na kuna wazazi unaweza kukuta unaoa kwenye familia ambayo wazazi hawajamfahamu Mungu vizuri. Umeshatoa mahali, umemaliza na kila kitu, alafu binti bado yuko nyumbani. Sasa wewe kijana, wewe unatuendelea, huyu anamaliza budget hapa. Chukua mke wako mkaishi naye, anasubiri nini hapa? We kijana, waambie wale wazazi kwamba anasubiri utaratibu kukamilika wa kikanisa, si ndio? Usikimbie tu haraka haraka unachukua yule mwanamke unasema nililazimishwa na wazazi nikaona hawai ghetto. Utakuwa umeshaingia kwenye zinaa, kwa sababu serikali haijui na Mungu hana habari. Kwa sababu anayejua kwenye serikali ni cheti cha ndoa. Mungu kiongozi wako wa kiroho kwa ajili ya kuombea baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hayo mambo yakifanyika yanakuwa yameleta usalama. Na hapa kwa kina mama, hata kama kuna mtu yuko hapa yuko kwenye ndoa au anaishi kinyumba hana cheti, huwezi kujua chochote huwa kinatokea kwenye ndoa mwenzetu. Chochote kitatokea. Utatoa huduma mwenyewe, unafua nguo kola nyeupe, kaugali ukikapika mpaka kanaungua ungua kale karufu kaukoko, tumboga unavotupika mwenyewe. Haya, miaka 4 5, sawa bana, mimi naangalia naona moyoni naona kama unanitoka kweli bwana, mimi naona tuachane bwana. Sasa jamani bibi, tunaachana vipi? Na watoto tutawapeleka wapi? Maswali ya wanawake wengi huwa ni hayo. Yaani kuna session huwa nakaa na mabinti hivi, najikuta natoka machozi na mimi. Yaani mtu anasema ni mchungaji, yaani mchungaji mimi huyu ananiacha mimi. Na watoto napata nao watoto, mchungaji mimi wananiuliza kila siku baba yao yuko wapi? Anaanza kulia binti. Sasa unafanya sasa jamani, yani sasa sijui nilitandika viboko ili mwanaume lisimwache huyu binti huyu. Lakini huwezi you can't cook decision to somebody. Mungu naye anaheshimu maamuzi yetu. Sasa jamani, yani nyinyi mabinti jamani, Mungu awasaidie kama mjaolewa jamani, msiende haraka jamani. Lakini upweke unaua, lakini kwenda bila usalama nako ni balaa. Yaani unajua ikitokea hivyo alafu yule mwanaume anakuacha, alafu ndio unaweza kukuta mmekaa wenyewe, ulikuwa unajibidiisha, mmejenga, mmejifanyia mali zenu na nini. Yaani mkienda mahakamani wanapofanya simple marriage test watawauliza cheti cha ndoa. Huna. Nasema Mheshimiwa Hakimu, nina watoto watatu na baba huyu, naomba nimlete kakao mkubwa. Copyright na baba yao. Watakwambia copyright, tunataka cheti. Sasa pua hii kama ya babake. Sasa sawa, cheti cha ndoa. Utapewa tu fidia ya kuwepo pale kufanya kazi ndogo ndogo za nini ambayo sio stahiki, ambayo kama mama utapewa. Usiingie kwenye hilo kosa. Na hili limewafanya baadhi ya kina mama pia ambao walikosea, baadaye akanyenyekea na nyenyekea, Mme anakubali, wanampa cheti, anasema ishapata, utaoga maji ya baridi. Utanifanya nini? Chakula sina wewe upike. Mwili mmoja, jiko lile, gesi ipo, nani ile. Unakuta mtu anakuja, mchungaji, mimi mke wangu kabla tujafunga ndoa ya serikali alikuwa mtiifu sana, sasa hivi ananitesa kweli. Nimegairi, nimepanga mawazo mapya, pastor, siko tayari kuendelea na hii ndoa. Ndio maana unakuta talaka ziko hata kanisani sasa hivi, very high rate of divorce. Unashangaa mtu anakuja sasa, mchungaji, mimi nimeshindwa bwana. Unasuruhisha, unahangaika, lakini baadaye huwezi kulazimisha watu. Mtu anakuambia mchungaji, ukituacha hivi huwezi kujua tukio litakalotokea. Anakupanga kabisa. Sasa pastor, mimi tulikutana naye mwenyewe, tumekutana wawili, tunahitaji kuachana pastor. Tunaomba tu we pastor, nakushukuru. Dhambi hiyo mimi acha nipate mimi. Yaani mambo hayo ni makubwa, yamekuwa kwenye ngazi kubwa. Sasa kama watoto wa Mungu tunafanyaje? Hapo ndio nikawaeleza kwamba jamani, ikitokea mahusiano yamekuwa magumu na watu wanatengana, kuna vitu vifuatavyo mnapaswa kuvijua.